Yes. All of us, let us pray for opening our service. Let us pray now. Jesus Christ, thank you for this time. It is a good morning that you have given us. Thank you for your protection. Thank you for your security that you have offered us in our life in this week that is passing now. Lord Jesus Christ, it is a good time that we are going to stay. We are going to sit before you so that we can eat and drink. We are going to eat and drink from you. Lord Jesus, we know that you are here. And now take a chance to help us, take a chance to teach us, take a chance to give us your message and your wisdom. In Jesus' mighty name. Lord Jesus Christ, we need you to purify our souls, our flesh, together with our spirits, so that we can be pure before you, so that we can grasp what you are talking with us effectively. In Jesus' mighty name, we open this service in the blood of the Lamb. And all of us say amen.
Amen.
Okay, now let me welcome our preacher of today, Mr. Julius, to continue the service.
Okay.
Warmly welcome.
Thank the Lord.
Okay, all of us have a seat.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I love you so much
Ninawapenda sana
because it's a good Sunday.
kwa sababu ni Jumapili nzuri.
God has enabled us to arrive here
Mungu ametusaidia kufika hapa
so that to worship Him.
ili tuweze kumwabudu.
My name is Javius Kaijage Byarushengo,
Jina langu naitwa Javius Byarushengo
and my interpreter is Mr. Albert Mwashangwa.
na mtafsiri wangu ni Mr. Albert Mwashangwa.
All of us, we love you so much.
Sisi sote tunawapenda ninyi sana.
You are here, and I think you are not wasting your time.
Mpo hapa na ninaamini hampotezi muda
You are going to be blessed.
na kwenda kubarikiwa.
Everything you will pray for Him, you will receive it.
Kila kitu ambacho mtaomba mtapewa.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is a long time since we encouraged our children to attend English session.
Imekuwa ni muda sasa tangu tumewashawishi watoto wetu kuhudhuria katika kipindi cha Kiingereza,
But unfortunately, they don't like to respond effectively.
lakini kwa bahati mbaya hawahudhurii inavyotakiwa.
What we are supposed to do is continue to encourage them,
Tunachopaswa kufanya ni kuendelea kuwashawishi,
because this session is very important, especially for our children.
kwa sababu kipindi hiki ni muhimu sana, hasa kwa watoto wetu.
We are in the world of competition.
Tupo katika dunia ya ushindani.
Therefore, the children should understand on how to survive.
Kwa hiyo watoto wetu wanapaswa kuelewa jinsi ya kupambana.
We are in the world of survival of the fittest.
Tupo katika dunia ya kushindana.
The one who is fit will survive.
Yeye ambaye yuko vizuri ndiye atakayeshinda.
But the one who is not fit will not survive.
Yeye ambaye hayuko vizuri basi hataweza kukaa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For today, we have the doctrines.
Kwa
We have the doctrines
leo tuna mafundisho
from the Bible
kutoka kwenye Biblia
The heading of our doctrines for today
Kichwa cha fundisho letu kwa siku ya leo
comes from the book of Proverbs chapter 23 verse 7,
na inatoka kwenye Mithali sura 23 mstari wa 7,
that what a person sees in his soul is what he is.
kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
That is the heading of our doctrines for today.
Hicho ndicho kichwa cha mafundisho yetu kwa siku ya leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When I prepared this doctrine yesterday,
Nilipokuwa ninaandaa somo hili jana,
I was trying to think about that. What does it mean?
nilikuwa najaribu kufikiri kwamba inamaanisha nini
And why I decided to choose these doctrines.
na kwa nini nimeamua kuchagua haya mafundisho.
Yeah, but first of all, Mrs. Nshekanabo, you are welcome.
Lakini awali ya yote, Mama Shekanabo, karibu sana.
God is great.
Mungu ni mkubwa.
The devil is failed to attack you.
Shetani ameshindwa kukushambulia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwashambwa, together with your wife, you are only welcome. Nshekanabo,
Shekanabo pamoja na mke wako, basi karibuni sana.
you are only welcome. We love you so much.
Tunawapenda sana.
Our Mama Pastor, you are only welcome.
Mama mchungaji wetu, karibu.
Now let us continue with our doctrines. As I said, that the doctrines for today come from the book of Proverbs chapter 23 verse 7.
Basi tuendelee na somo letu kama nilivyotangulia kusema, somo letu linapatikana katika Mithali sura 23 mstari wa 7,
That what a person sees in his soul is what he is.
kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Now you may read that chapter, please, my interpret.
Nitasoma Mithali sura 23 mstari wa 7. Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao.
Yes, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For is like one who is inwardly reckoning eat and drink, he says to you, but his heart is not with you. Okay? Is my interpret read
Kama mtafsiri wangu alivyosoma,
that all of us by nature, we have been created by God with the soul.
kama tunavyojua sisi sote tumeumbwa na Mungu kwamba tuna nafsi.
Everything which is inside this world
Kila kitu ambacho kiko ndani ya hii dunia
is created by starting with soul.
kimeumbwa kwa kuanza na nafsi,
That the way we think
kwamba jinsi tunavyokuwa tunafikiri ndani ya akili zetu,
in our mind, just where the point of creation is started.
hapo ndipo uumbaji ulipoanzia.
And even God, when thought about to create this world,
Hata Mungu mwenyewe alipofikiri kuumba huu ulimwengu,
yes, try to think that how can I shape this world and last to fulfill another creatures.
alifikiri kwamba namna gani naweza nikaweka ulimwengu huu ili niweke na viumbe wengine.
That human, that what a person sees in his soul is what he is.
Kwa matendo yetu ni muhimu sana. Kumbuka kwamba vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Now you may open the First Chronicles chapter 28 verse 9.
Sasa unaweza ukafungua kwenye Nyakati wa Kwanza,
Yes. 28 verse 9.
Nyakati wa Kwanza sura ya 28
9.
mstari wa 9. Nitasoma.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, Biblia inasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Yes, all thoughts.
Ndiyo, mawazo yote.
God finds all thoughts.
Mungu hutafuta mawazo yetu.
Your thoughts should be good.
Mawazo yako lazima yawe mazuri.
So you need to prepare your thoughts
Unapaswa kuandaa mawazo yako
to be pure before the God.
kuwa safi mbele za Mungu.
But by how?
Lakini kivipi?
We need to take the actions.
Tunapaswa kuchukua vitendo.
Might be through praying,
Inaweza ikawa kupitia kuomba,
might be through worshiping.
inaweza ikawa kupitia kuabudu.
So our heart is very important before the God.
Kwa hiyo matendo yetu ni muhimu sana mbele za Mungu.
We need to overcome everything.
Tunapaswa kushinda kila kitu,
But if our mind is not pure,
lakini kama akili zetu haziko safi, tunakwenda kushindwa.
we are going to fail. We need to do the revolution.
Tunapaswa kufanya mapinduzi,
But if our mind is not pure,
lakini kama akili zetu haziko safi, kimsingi kiujumla tunakwenda kufeli.
totally we fail. We need to change our church
Tunahitaji kubadilisha kanisa letu
to be international church.
kuwa ni kanisa la kimataifa, lakini kabla ya kufanya hivyo, tunapaswa kurekebisha akili zetu.
But before doing that, we need to shape our mind. We need to make our act to be pure.
Tunapaswa kufanya matendo yetu yawe safi,
But we cannot do that if our thoughts is not prepared to do so.
lakini hatuwezi tukafanya hivyo kama mawazo yetu hayajaandaliwa kufanya hivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I love all Christians,
Nawapenda Wakristo wote
and I would need every Christian here
na ninataka kila Mkristo hapa
to make sure his or her heart to be pure.
kuhakikisha moyo wake unakuwa safi,
Because the heart is machine.
kwa sababu matendo ndiyo mashine, ndiyo msingi.
Heart is an engine
Moyo ndiyo engine
of every Christian.
ya kila Mkristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the way we think,
Kwa hiyo jinsi tunavyofikiri, jinsi unavyofanya
the way we do, comes from our mind.
inatokana na fikra zetu.
Even committing the sin,
Hata kufanya dhambi,
a human being to commit sin,
binadamu kufanya dhambi,
first
cha kwanza
starting to think in his or her mind
anaanza kuwaza kwenye akili zake
that I am going to steal a property of Mr. Mwashamba.
kwamba ninakwenda kuiba mali ya Bwana Mwashambwa.
Yes, that is the mind.
Hiyo ni akili.
So before acting,
Kwa hiyo kabla ya kufanya,
the thoughts comes first.
mawazo yanatangulia kwanza.
So if your mind, if your thoughts is very pure,
Kwa hiyo kama mawazo yako ni safi sana,
it is not easy to commit this sin.
sio rahisi kufanya dhambi hizo.
Just why I say that the heart is very important.
Ndiyo maana nimesema kwamba matendo ni muhimu sana.
So our beloved pastors,
Kwa hiyo mpendwa wetu mchungaji,
if you want to treat the behavior of any human beings,
kama unataka kushughulika na tabia za binadamu,
you should treat the thoughts.
unapaswa kushughulikia mawazo,
You should treat the mind.
unapaswa kushughulikia akili.
Don't treat the physical appearance of any Christian.
Usishughulikie muonekano wa mtu yeyote, badala yake shughulika na mawazo yake,
Instead, treat his or her mind. Because there is where the challenges come from.
kwa sababu hapo ndipo changamoto inapotokea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Always our pastor used To encourage us to attend every session here in the church.
Mara zote mchungaji wetu amekuwa akisisitiza kwamba tuhudhurie vipindi vyote hapa kanisani, lakini hatumtii yeye.
But we do not obey him. And then we want to pray before the God that to say something.
Na sasa tunataka kwenda mbele za Mungu kuomba ili tupokee kitu.
It is not easy.
Sio rahisi kama umefeli
If you fail to obey your pastor, now physically you see your pastor,
kumtii mchungaji wako. Kimwili unamwona ni mchungaji, lakini haumtii.
but you not obey him. Is it easy to obey our God who is not seen physically?
Sasa ni rahisi kwenda kumtii Mungu ambaye humuoni?
No, it's not easy.
Hapana, sio rahisi.
So, I'd like to encourage our pastor that the treatment of any Christian
Kwa hiyo mimi nimpende kumtia moyo mchungaji kwamba kumshughulikia Mkristo yeyote
should start with mind, the mind.
ianzie kwenye akili, kwenye mawazo.
And I'm sure that one day
Na nina uhakika kwamba siku moja kila kitu kitakuwa kiko safi.
everything will be clear. Once I have a dream, that's the thought of Martin Luther King, that I have a dream.
Ah, hapo kwa mfano Martin Luther amewahi kusema kitu kimoja kwamba nina ndoto, nina ndoto kwamba siku moja kanisa litakwenda kuwa ni kanisa la kimataifa.
I have a dream. I have a dream. One day, this church is going to be international church. Our pastor said, "I have a dream.
Mchungaji wetu sema nina ndoto, nina ndoto kwamba kanisa hili litakuwa ni kanisa la kimataifa.
I have a dream. This church will be international church." Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And according to the time, this is our end of our session,
Kwa hiyo kulingana na muda wetu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu,
because we have another session.
kwa sababu tuna kipindi kingine.
I don't like to steal the time of my fellow teacher
Sitaki kuiba muda wa mwalimu wangu mwingine,
who will attend here. And I think it's Mama Mwenda, if I'm not.
na nafikiri ni Mama Mwenda.
So I'm not going to steal the time of Mama Mwenda.
Kwa hiyo sitaki kuiba muda wa Mama Mwenda.
So I love you so much.
Kwa hiyo ninawapenda sana.
This is the end of our session.
Hii ndio mwisho wa kipindi chetu.
Now, our beloved pastor, please, you may pray to end this session.
Kwa hiyo basi, mchungaji wetu mpendwa, omba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki.
Hallelujah. Let us sing one song in order to correspond our period.
Amen.
Let us stand there upon all of us. I say, yes, Lord. I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I say, yes, Lord.
Oh, I will say, yes, Lord.
This morning I say,
I will say,
I say, yes, yes, Lord, yes,
yes, Lord. Yes, Lord.
yes, Lord.
Yes, Lord. I will say, yes, Lord.
I say, oh, this morning,
I will say, yes, Lord.
I say, yes, Lord, yes, I say, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
I will say, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Everything is bad. We are closed in the name of Jesus Christ. Thank you, our Lord. We need your power. We need your Holy Spirit in order to enable us to continue in salvation.
Hapa sikuonyesha.
We are going to close this period in the name of Jesus Christ. Amen.